Nani wa kumfunga paka kengele? Usiku wa tarehe 26 ya mwezi wa 5 mwaka 2018 niliushuhudia wakati Real Madrid ikichukua ubingwa wa mara ya 5 wa michuano ya Ulaya mbele ya Liverpool, huku ukiwa usiku mbaya sana kwa Mohamed Salah ambaye alicheza dakika 30 tu katika fainali zile. Lakini usiku wa jana tumeishuhudia Real Madrid ikiondolewa mapema katika hatua ya 16 bora ya michuano ya Ulaya. Nini kimeikumba Real Madrid? Karibu kupitia Voice Kitaa TV, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa hizi na kufahamu information hizi kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Mei 26 ya mwaka jana 2018 ilikuwa ni usiku mzuri sana kwa Real Madrid kwa sababu walifanikiwa kutwaa ubingwa wa mara ya 5 wa michuano ya Ulaya chini ya kocha Zinedine Zidane Mfaransa, ambaye aliipatia ama unaweza kusema kwamba aliiwezea Real Madrid na aliweza kuifikisha katika hatua ya fainali na kuweza kuchukua ubingwa ikiwa ni mara yake ya pili akiwa na klabu hiyo ya Uhispania. Shughuli ilikuwa nzito siku hiyo, lakini Real Madrid waliweza kufanikiwa kuwaondoa Liverpool mchezoni mapema katika dakika ya 30 kwa sababu waliweza kufanikiwa kumwondoa Mohamed Salah katika mchezo ambaye alikuwa anaonekana kwamba ni mchezaji tishio kwa upande wa Real Madrid. Sasa kikosi cha Madrid kilikuwa hivi usiku huo. Keylor Navas alisimama kwenye milingoti miwili kwa maana alikuwa ni golini goalkeeper, huku nambari 2 Dani Carvajal, Rafael Varane, Sergio Ramos, Marcelo, Luka Modric akiwa katika dimba la katikati, Casemiro, Toni Kroos, Isco, Karim Benzema na Cristiano Ronaldo ndo ambao walianza usiku wa tarehe 26 ya mwezi wa 5 mwaka 2018. Liverpool waliingia mchezoni wakiwa na Karius ambaye alikuwa amesimama golini, huku mabeki wakiwa ni Robertson, Van Dijk, Lovren, Alexander Arnold, huku viungo wakiwa ni James Milner, Jordan Henderson, Wijnaldum, lakini washambuliaji wa kutumainiwa walikuwa ni Sadio Mane, Robert Firmino pamoja na Mohamed Salah ambaye hakuweza kumaliza dakika 90 katika mchezo ule. Ulikuwa usiku mzuri sana kwa Real Madrid kwa sababu waliweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa mara ya 5 wa michuano ya Ulaya. Lakini mambo yamebadilika na maisha yanaenda kasi sana kwa sababu mwishoni mwa msimu baada ya Real Madrid kuweza kufanikiwa ama kuweza kupata mafanikio kwa kiasi kikubwa, kocha Mfaransa Zinedine Zidane Zizou alitangaza rasmi kuondoka katika klabu ya Real Madrid na akasema kwamba anahitaji kupumzika kidogo kufundisha mpira kwa sababu alichokuwa anakitaka tayari alikuwa ameshakwisha kukipata. Kwa hiyo aliondoka zake Madrid na baadaye siku si nyingi alifuata Cristiano Ronaldo ambaye aliamua kutimkia zake Juventus Torino. Inawezekana ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Gareth Bale ambaye alikuwa akilalamikia kwamba alikuwa akikosa nafasi chini ya kocha Zinedine Zidane, na alivyoondoka pengine alitamani sana kuweza kupangwa katika kikosi cha kwanza. Ilikuwa hivyo. Madrid walianza msimu kwa hali mbaya sana na walikuwa wakipoteza michezo mingi sana katika gemu za awali, japokuwa baadaye walikuja wakapambana na wakaweza kufanikiwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kupanda katika nafasi ambayo wamezoea kukaa. Usiku wa jana tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2019, inawezekana ulikuwa ni usiku mbaya sana kwa kocha Santiago Solari baada ya kukubali kichapo cha magoli 4-1 mbele ya Ajax Amsterdam, vijana kutokea pale nchini Uholanzi ambao waliamua kuifanya Real Madrid kama ambavyo walikuwa wanataka wao. Madrid ilikubali kichapo cha magoli 4-1 huku ikiondolewa katika hatua ya 16 bora. Kwa maana yake ni kwamba mwaka huu 2018 2019 kwenye msimu huu tunatarajia kuweza kupata bingwa mpya wa michuano ya Ulaya. Madrid wamefeli wapi? Inawezekana wachezaji ambao wanao kwa sasa hivi hawana morali ya kuweza kuichezea Real Madrid, kwa sababu ukiangalia watu ambao pengine waliipatia ubingwa Madrid walikuwa ni watu ambao wana spirit, lakini pia Karim Benzema amechoka na dunia haihitaji aina ya striker kama Karim Benzema kwa sasa hivi. Striker ambaye anakuwa mzigo, anasubiria tu watu waweze kufanya kazi alafu yeye afunge. Dunia sasa hivi inataka striker ambaye atatafuta mpira, atatengeneza nafasi na ataweza kufunga.
Kwani Karim Benzema hamuoni Sergio Aguero kitu gani ambacho anakifanya? Kwa hiyo dunia ya sasa haihitaji striker kama Karim Benzema, lakini pia Luka Modric amechoka. Ni mchezaji ambaye amecheza kwa misimu mingi mfululizo bila kupata mapumziko yoyote yale. Kwa hiyo timu inaonekana kuchoka, lakini pia timu imekosa spiriti. Wachezaji ambao wapo katika kikosi cha Madrid si wale ambao wanao Madrid. Achilia mbali hilo, Sergio Ramos jana alikuwa jukwaani akiishuhudia timu yake ikipoteza ama ikipotea kichapo. Alipokuwa Uholanzi alijipatisha kadi ya njano kwa makusudi ili aweze kuumisi mchezo wa jana, na akiamini kabisa kwamba Real Madrid tayari imeshapita katika hatua ya 16 na kwenda robo fainali. Haikuwa hivyo kwa sababu Madrid walipata ushindi wa magoli 2-1 mbele ya Ajax katika uwanja wao wa nyumbani kule Uholanzi, lakini mambo yalibadilika baada ya kufika Santiago Bernabeu. Vijana kama Vinicius Junior, Lucas Vazquez hawana msaada na timu, wanakimbia tu uwanjani na timu inaonekana kabisa wazi haina mipango. Angalia vijana wa Ajax, the way ambavyo walikuwa wanajipanga, wanapanga mashambulizi na wanaonekana kabisa kwamba timu ina mipango ama timu kuna kitu ambacho inakitaka. Tadic inawezekana usiku wa jana alikuwa ni mwiba mkali sana kwa Real Madrid kwa sababu aliamua kuwafanya mabeki kina Rafael Varane, kina Dani Carvajal vile ambavyo alikuwa anawataka, alikuwa anawageuza, na badala yake Thibaut Courtois, golikipa ambaye anatajwa kwamba ni golikipa namba 1 sasa hivi duniani, alikuwa akishangaa tu magoli yakiingia na alikuwa hana cha kufanya. Kwa hiyo Madrid imekosa wachezaji ambao pengine wana msaada na timu, lakini pia wachezaji ambao wengine wamecheza na timu kwa muda mrefu sana bila kuweza kupata mapumziko na hawana wachezaji ambao ni mbadala. Kwa hiyo usiku wa jana ulikuwa ni usiku mbaya sana kwa Real Madrid kwa sababu waliweza kukubali kichapo cha magoli 4-1 mbele ya Ajax katika dimba la Santiago Bernabeu. Msimu wa 2018 2019 bingwa mtetezi ameondolewa katika hatua ya 16 bora. Maana yake ni kwamba tunapata bingwa mpya mwaka huu 2019. Nani wa kumfunga paka kengele? Baki na sisi kupitia Voice Kitaa TV ili uwe mtu wa kwanza kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Subscribe na utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata hizi na chochote ambacho kinaendelea ndani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler, aka Real Boy Ever. Nani wa kumfunga paka kengele?